إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، إنه لقد فاز المتقون. عنوان خطبتنا اليوم: وداعا رمضان. عباد الله، بالأمس القريب كنا نهنئ بعضنا بعضا بحلول هذا الشهر المبارك، وها نحن اليوم على مشارف انقضاء هذا الشهر المبارك. فسبحان من كتب الفناء على كل شيء وتفرد سبحانه بالبقاء. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, ni jana tu tulikuwa tunapongezana na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini leo tuko ukingoni kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Ijumaa yetu ya leo, ndugu zangu katika iman, ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu. Ndugu zangu katika iman, huu ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu kataba al-fanaa ala kulli shay. Allah tabaraka wa ta'ala amehukumu kwamba kila kitu kitakuwa ni chenye kumalizika isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, al-hayyu alladhi la yamut. Ibadallah, inna quluba as-salihin, hakika nyoyo za waja wema, latainnu bifiraqi hadha ash-shahr al-mubarak, zinasikitika na kuhuzunika kwa kutengana na mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhan. Wa kaifa la, na ni vipi waja wema wasiwe ni wenye kuhuzunika na kusikitika kwa kutengana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan? Wa hum la yadrun, hali ya kuwa hawafahamu, hal sayaishuna ila Ramadhani alqadim, je, wataweza kuishi mpaka Ramadhani nyingine inayokuja? Ikhwatal iman, innal quluba latahzan, hakika nyoyo zinahuzunika, waja wema wanahuzunika, bifiraqi shahri alquran, shahri siyam, shahri alqiyam, shahri aljudi wal khairati wal barakat. Nyoyo za waumini, waja wema wanahuzunika kwa kutengana na Ramadhan, mwezi wa siyam, Mwezi wa qiyam, visimamo, kusoma Qur'ani, mwezi wa sadaqa, mwezi wa watu kurejea kwa Allah kisawasawa, mwezi wa watu kulia min khashyati Allahi tabaraka wa taala, mwezi wa ukarimu unaondoka unamalizika. Bila shaka kwa watu wenye iman wana haki ya kusikitika na kuhuzunika na kulia. Fahanian liman kana Ramadhan binisbati lahu fursatun litawbati warruju'i ila Allah. Lakini pongezi, tunampongeza kila ambaye ameitumia fursa ya Ramadhan kwa kutubia toba ya kweli na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaihesabu nafsi yake akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hanian liman u'tiqat raqabatuhu minan nari wa faza bil jinan. Lakini pongezi kwa yule ambaye ameipata fursa kwa tauba yake ya kweli, akawa ni mwenye kuachwa huru na moto, akapata fursa ya kuingia katika kundi la wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandika ni katika waja wake wa peponi. Ibadallah, enyi waja wa Allah, wa nahnu ala masharifi Ramadan, hunaka su'alun muhim yanbaghi likulli minna an yas'ala nafsahu, madha ba'da Ramadan. Wakati tunamaliza Ramadhan, yatakikana kila mmoja aiulize nafsi yake swali hili muhimu: madha ba'da Ramadan, ni maisha gani anakwenda kuishi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Mtume sallallahu alayhi wasallam amemjibu kila mwenye kuuliza au kila mwenye kujiuliza swali kama hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa muongozo fi kalimatain ithnatain, katika maneno mawili au sentensi mbili. Qul amantu billahi thumma istaqim. Amantu billah thumma istaqim. Haya ni majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swali hili. Nini maisha yawe baada ya Ramadhan? Yawe vipi maisha ya Muislamu ambaye amefunga masiku 30 au 29 akajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada za kila namna? Yawe vipi maisha yake baada ya Ramadhan? Amantu billah thumma istaqim. Al-istiqama ayuha al-ikhwa, kumwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Amantu billah, sema nimemwamini Allah, uishi kama Muislamu kwa muktadha wa iman ya Muislamu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma istaqim, kisha uwe na msimamo katika hiyo iman. Na msimamo, ndugu zangu katika iman, hiya tariqatun najah, hii ndiyo njia pekee ya kusalimika. Al-insanu ayuha al-ikhwa indama yadhuqu halawata al-iman, pindi Muislamu anapoonja ladha ya iman na imani ikakita mizizi katika nafsi yake na ikawa imesimama imani sawa sawa katika moyo wake, bila shaka atathibiti katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Wayuwasilu almasira hatta yalqa rabbahu wa huwa radin anhu, na itakuwa atapita njia ya iman, atapita njia ya istiqama, atakuwa katika msimamo huo mpaka atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul amantu billah thumma istaqim. Istiqama ndugu zangu katika iman, an tastaqima ala at-ta'a wa an tastaqima ala al-ibada wa an tastaqima fi al-muamala wa fi al-akhlaqi wa fi as-suluki qawlan wa amala. Kuwa na msimamo ni kuwa na msimamo katika taa, ni kuwa na msimamo katika ibada, ni kuwa na msimamo katika tabia, ni kuwa na msimamo katika mwenendo, bali ni kuwa na msimamo katika kauli zako na maneno yako. Haya ndiyo mambo aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amantu billah thumma istaqim. Ibadallah, istaqim fi baitik. Ewe Muislamu uliyefunga, funga ikatengeneza tabia zako, saumu ikatengeneza miamala yako, ikatengeneza akhlaqi zako, kuwa na msimamo nyumbani kwako. Istaqim fi amalika, lakini kuwa na msimamo hata ndani ya kazi zako, katika biashara zako, katika kuamiliana na watu. Kun mustaqiman fi sihhatika wa maradhika, uwe na msimamo katika hali ya siha, uwe na msimamo katika hali ya maradhi, uwe na msimamo fi ghinaka wa fi faqrika, bal fi jamii hayatik, uwe na msimamo katika maisha yako yote. Istaqim ayuha alikhwa, laysa fil masjid Walaysa fi Ramadhan, msimamo haubakini msikitini peke yake kwa kuja msikitini ukaswali ukitoka nje basi umemaliza. La, bali msimamo sio katika Ramadhani peke yake. Allah Jalla wa Ala anatuambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka yatapokufika mauti. Ibadallah, enyi waja wa Allah Subhanahu, inna Allah tabaraka wa ta'ala khalaqana lilibadati almustamirra. Allah ametuumba kwa ibada ambazo ni endelevu. Lengo la kuumbwa kwetu ndugu zangu ni kufanya ibada, na ametuumba Allah Subhanahu tufanye ibada ambazo ni endelevu na sio ibada za msimu. La nad'u almasajida, tusiache misikiti kwa kumalizika Ramadhan, lakini tusiache sala kwa kumalizika Ramadhan, lakini tusihame Qur'ani kwa kumalizika Ramadhan, tusiyahame mambo ya kheri mbalimbali ambayo tulikuwa tunayafanya kwa kumalizika Ramadhan. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, wakati tunauaga mwezi mtukufu wa Ramadhan, hunaka umurun, yako mambo ambayo yajibu an nunabbiha alaiha, ni lazima tutanabahishane katika mambo hayo wakati wa kuagana na Ramadhan. Jambo la kwanza, an nahmadallaha tabaraka wa taala an waffaqana litaa. Yatakikana Muislamu wakati unamaliza Ramadhan umshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake aliyokuwafikisha. Allah amekuchunga chunga, akakulinda, akakuwafikisha ukafanya taa kwa kadiri ulivyokuwa umefanya, ukasimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada mbalimbali. Ndugu zangu katika iman, na hasa Ramadhani hii tuliyoifunga ya mwaka huu, kwa wale ambao wamewafikishwa kudiriki sala za jamaa msikitini, wakadiriki visimamo, wakaweza kujikurubisha kwa Allah katika nyumba za Allah, wana wajibu wa kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mnafahamu wako wengi sana ambao wamefunga Ramadhani hii wakiwa katika majumba yao, hawakupata raha na ladha ya ibada katika jamaa, hawakupata ladha ya kuwa katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni taufiki ya Allah, bali tunaweza tukasema ni upendeleo Allah Tabaraka wa Ta'ala ametupendelea. Hivyo yatakikana tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati tunaimaliza Ramadhan, kwa sababu kama si fadhila za Allah ilikuwa sisi tungelikuwa pengine kama hao wengine. Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu ash-shaytana illa qalila. Mwanadamu hafanyi jambo lolote la kheri, hafanyi amali yoyote ya kheri isipokuwa ni kuwafikishwa na Allah, na kama si taufiki za Allah basi ni wachache sana ambao, au ingelikuwa hakuna yote anayeweza kuupata uongofu pasina taufiki ya Allah. Lakini jambo la pili ndugu zangu katika iman, anna Allah tabaraka wa taala sharaa al-istighfar fi khitami al-a'mali as-salihah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea utaratibu wa kufanya istighfar, wa kumuomba msamaha kila tunapokamilisha matendo yaliyokuwa mema. Tuyasindikize matendo yetu mema tuliyofanya katika Ramadhan kwa kufanya istighfar, kwa kumuomba msamaha Allah Subhana. Na huu ndio utaratibu. Tazama mfano katika salah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha unapomaliza kusali kinachofuata baada ya salam ni kufanya istighfar, ni kumtaka msamaha Allah Subhana. Katika matendo ya haj, tunapomaliza ibada ya hija tunafuatisha ibada ile kwa kufanya istighfar. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha kafaratul majlis, hata kama itakuwa ni kikao cha kheri, mmekaa kwa ajili ya mambo ya kheri, lakini lazima muhitimishe majlisi yenu kwa kufanya istighfar. Hivyo ndugu zangu katika iman, tuhitimishe mwezi wetu wa Ramadhani kwa kufanya istighfar, tumtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya tuliyoyafanya yawezekana tumeyafanya tukaona tumefanya vizuri, lakini pengine kuna mapungufu. Kwa kufanya istighfar Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuonea huruma na atatukabalia amali zetu. Ikhwatal iman, wa mimma shuri'a fi khitami shahrikum hadha, na katika jumla ya mambo ambayo tumeelekezwa na Uislamu Katika kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika kukamilisha ibada ya funga, ni swala zima la ibada ya zakatul fitri. Ibada hii ndugu zangu katika iman, uzoefu unaonyesha wengi miongoni mwa Waislamu hawaipi umuhimu wake. Anaweza mtu kuwa anakwenda mbio kuhakikisha baada ya kupata chakula chake, kuhakikisha familia yake wote wamevaa nguo mpya kwa sababu ya Eid, lakini hafikirii zakatul fitri. Ndugu zangu, pengine hatujafahamu kwa nini zakatul fitri. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakatul fitri tu'matan lilmasakin wa tathiran lisiyam min al-laghwi warrafath. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea utaratibu wa kutoa zakatul fitri wakati tunapomaliza mwezi wa Ramadhan. Lengo la kwanza ni kuzitakasa saumu zetu kutokana na makosa mbalimbali. Yawezekana wakati umefunga umesema maneno ambayo yamepunguza malipo ya saumu yako, yawezekana umetazama mambo yakapunguza ujira wa saumu yako, yawezekana umefanya mambo yakapunguza ujira wa saumu yako. Unapotoa zakatul fitri inakuwa ni tuhratan lisaim, inamtakasa mwenye kufunga kutokana na mapungufu yaliyojitokeza. Harisan. Kwa hiyo tuwe ni watu wenye kupupia kila mmoja, madamu Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kupata riziki ya kula wewe na familia yako mchana na usiku wa siku ya Eid, ukapata ziada, basi wewe ni katika watu wanaowajibikiwa kutoa zakatul fitri. Ndugu zangu katika iman, zakatul fitri ina nyakati mbili. Inatolewa asubuhi ya siku ya Eid baada salati alfajri, na huu ndio wakati uliokuwa bora, lakini kwa yule ambaye ana uhakika kwamba ataweza kudiriki muda wa sala ya Eid. Wakati mwingine inajuzu kuitoa zakatul fitri kabla ya siku ya Eid kwa siku moja mpaka siku mbili. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, katika mambo ambayo ni lazima tukumbushane na kuhimizana ni swala zima la zakatul fitri. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yataqabbala minna as-siyama wal qiyam. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma taqabbal du'aana, Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بك يا ربنا أن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.